Hi guys, welcome back to Nicholas and Grace YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch our videos. Karibuni sana. So leo nimewaleta city moja hapa inaitwa Perth Amboy. Naona Perth Amboy, New Jersey, site of the first successful Scottish settlement in the colonies. Hizo ni mabendera zote za hizo countries ambazo zilisettle hapa Perth Amboy. Wengi ni Spanish people walikuja hapa. Wanaitwa Duarte, Juan Pablo Duarte. Hizi ni monument zao. Huyu from Peru anaitwa Inca Garcilaso de Valega. So to our subscribers, karibu, asanteni sana kwa kuwa nasi. You guys have been really good to us. I mean, guys, unaona historic city of Perth Amboy, hii ni international park yao hii. Vile nimewaambia. So guys, poleni, leo kuna upepo, kuna upepo mwingi sana, kuna upepo ndio saa ingine hata mtasikia sauti yangu kidogo inapelekwa na upepo. Alafu unajua hii city yao ni kuna bahari hapa. Naona hawa wanaishi tu karibu na bahari, kuna bahari tu hapa. So ndio maana kulikuwa na masettlers wengi. So hii ni kama Mombasa yao hii ya hapa New Jersey. So niutembeze muone. Sasa hizi ni sehemu zao za kubarizi. Hii inaitwa the Hummingbird Garden, planted and maintained by the Royal Garden Club and Bay. Sasa unaona mahali pa kubarizi. Sasa bichi ndio hiyo. Hiyo ndio bahari yao. Upepo ndio mwingi. Unaona? Jua ndio hilo pia la chomoza. La tu, I mean, ati la chomoza. So hapa ndio watu huja wakatembea wakaangalia. Hapa kumeandikwa no swimming, no ride. Hapa watu hawakubali kuogelea hapa. No animals of any kind shall be allowed on the beach. Ile ni beach dogo tu hii. So hii ni ramp, maji hujaa mpaka hapa juu sometimes. So leo kuna upepo. Wote upepo ni Kiingereza kabeba mtu. Guys, so wakati wa summer hapa kunajaa sana. Karibuni hapa watu kunajaa sana. Tutapita vizuri wakati wa summer muone vizuri. Leo weather ilikuwa poa, lakini upepo sasa ndio mwingi. Hata I'm tutakuwa nasikia. Unaona hata hizi ma garbage trash bins zimeanguka hata sababu na upepo. Hii bahari hii ni kubwa hii bahari, kuna meli zinapita huko. Unaona? Meli zinapita zinatia nanga huko. Na sehemu za kubarizi pia hapa. Hapa watu wanakuja wana jog. Sasa kama wamekubalia watu kuvua hapa samaki. Watu huja huwa wakavua pale kule kwa nimekwenda, watu huja wakavua, lakini I think watu wanavua tu for fun. Watu huja Ya walk. So acha nitembeze mpaka upande ule kuna maboti. Mwende muangalie. Pia kuna restaurants. Kuna restaurants zingine pia hapo hivyo ambazo karibu na beach. Ona maji yamechafuka kidogo sababu ya upepo. Mawimbi yako rough.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say.
Sasa ndio muone watu wengi. Muone watu wengi. Mimi natembea hapa. So guys, wacha niwatembeze mpaka hiyo side ya huko tuone vile. So kwa subscribers ambazo wanatujoin, please guys feel welcome to our channel. Na kama huwa unatuwatch na huja subscribe, guys, kindly consider subscribing. Unaona, ndio tunazidi kugrow. So my fans, beach ndio hilo bado. Unaona. So guys, stay tuned. Guys, welcome back. So kuna watu wanaishi tu along the beach. Sasa hizi nyumba ambazo ziko opposite the beach, hizi nyumba ni very expensive. Kupata nyumba kama hii sasa, hii nyumba ziko very expensive. Ona hata polisi pia wanapiga mtaa. Ona hizi nyumba ukiamka tu unaona beach adjacent, unaona opposite. Opposite, I mean next, unaangalia tu, unaamka unaangalia beach. So hizi nyumba I think wenyewe was most of the time wamezifanya Airbnb. Ona zingine ni mahoteli na restaurants. Mnakuja mna book mnakaa, especially wakati wa summer. Hata sasa maybe zimebukiwa tayari yani. Ukienda kwa website zao hizo addresses maybe zimebukiwa mpaka summer ishe. Yeah, so guys. So leo pia hakuna nini nyingi hapo, hizo boats nyingi ambazo ziko kwa bahari sababu kuna upepo mwingi sana. I think nyingi sana zinatumia I mean, zinatumia machine na zingine zinatumia upepo zile bendera.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake.
So mafans, welcome back, karibuni tena Patambwe. So hivi ndo kumekaa. Hii kuna restaurant nyingine, hii ndio restaurant moja wapo za hizi restaurant. Alafu hizo ndo hizo ma boats, na nyingi zimepakiwa tu hapo. Nyingi zimepakiwa hapo. So napita chini ya hii restaurant hapa hivi kwa chini. Napita kwa chini. Naona kuna watu wengi sana. At least hapo kidogo baridi I mean upepo umepungua. Tutapanga vizuri alafu tuje vizuri sasa. Ona. Hizo ndo ni mingi maboat. Sasa hizi boat watu wanazi own. Watu wana own hizi boats. Unaona?
Sasa ukija unaweza kaja kukodisha pia kama kuna family. Hapa kume. Naona. Naona hakuna watu. Hakuna watu wengi. Ni kidogo tu. Wale kwa ile baridi ya kutoka hapa. Hawa ni mabirds. Hawa wanakuja kutegea samaki hapa. Wao wanategea samaki. Watu wanakuja kurelax kwa magari zao, wengine huwa tu hapa huwa. What's up? Watu wao wanategea tegea samaki saa ingine huwa wengine hapa. So no. Poa sana. Birds. No. Wamechanganyikana. Kuna hao na kuna madushu wengine pia kidogo. So ni kubwa hapo, lakini sana sana watu wanatembea. Ana. So kuna restaurant nyingine pia pale, kuna bar nyingine pia hapo. Watu huja wakafanya zinaitwaje hizi, zinaitwa weddings, hakuna functions kama birthdays, parties. Oh. So I think now itabukiwa. So, I think booking yao bado ni nyingi booking. Na watu na book still. Watu na book. Tulimesema hapa katikati ya weekend huwa kumejaa sana hapa weekend. Sasa bendera hiyo inapiga. Naval Militia Armory, Perth Amboy's Naval Tradition. Yeah. Bendera hiyo. Naona hiyo restaurant. Hakuna watu. Maana sasa hii kuna watu, huo upepo maybe uko ndani ndio maybe utafuta watu. So Hii ni deck za hizi mali hizi, hizi ni niwa zinakuja pia hizi mayacht na mabot. Hapa ni wale watu wanakuja kupanda huwa pia hizo. Una board from here alafu unazungushwa huko, unapita hizo mabridge. Kuna paka zile horn, zile nini zao pia zile zinaitwaje hizi Honda za bahari. Guys, this is what this city of Perth Amboy offers. Yeah. So guys, keep watching our video, subscribing, like and share. Yeah. And we love your comments, guys. So sasa tunaona kama hii hapa. Hii ni speedboat NJ032L. I think zimekuwa labeled kulingana na city. Na city ndio ina hizi label huwa. So some are owned hizo, yani self owned, some are also, unaona ni za city. Lakini mostly huwa ni za, I mean, ndio nimesema self owned, yani watu binafsi. Hapo haya. Kama kuna ya polisi pia pale. Police boat. Hiyo inapiga tu round hiyo.
Nikiangalia safety ya watu. Perth Amboy Police Marine 2. Zingine hizo hapo za polisi. Hapo ndo unaingia napo, kuna kimefungwa. Unateremka na hapo, alafu hizo ni ngazi za kupanda nazo boat. So guys, unaona hata mahali pa kupumzika ni hapa. Mnakuja zingine mnapumzika hapa. Mnakuja mnapumzika hapa. Mna enjoy kidogo kibarizi. So guys, stay tuned. So guys, mnaona hizo nyumba ni za rent. Mnaweza mka rent. Kuna pia zingine ni maduka kama hiyo 273 Front Street. Hilo ni duka. Unaona, wengine wanafanya renovation. So mostly ni hotels hizi. Hotels vile nilivyowaambia. Sasa wengine wanazinunua kama hizo za kitambo, hizo zinanunuliwa alafu zinafanywa ukarabati. Lakini ni very expensive. Very expensive homes. Ziko hapa. Nimeona feri nyingine hapa. Kuna feri hapa.
Say what you wanna say to me now.
I think kuna feri nyingine huwa inatoka New Jersey kwenda Delaware.
I wanna wake up with you in the morning.
Kutoka hapa. Za kucruise. Unaona? Na ile hapo ile. Kama hiyo hapo inaitwa Canon Eagle 3. Oh, hii ni fishing trip 7 am to 2:30, alafu kuna cruises 4 to 8 pm. Yes. Sasa mkaenda kwa nini tu. Nyingi sana za uvuvi hao. Hii za kuvua. I think za cruises ziko huko kwa mbele huko. Alafu kuna bridge huko ndio ile sasa ndio huwa imetunganisha ikienda sasa mtaani kwetu huko. So hii area pia kulikuwa na slave trade. So unaona New Jersey African American Heritage Council, Enslavement and the Transatlantic Human Trade. Unaona, so hii inakuonyesha pia hapa pia slave trade pia ilifanyika. Wengi walikuwa wanaletwa huku wale ma slaves kutoka Africa walikuwa wanaletwa hapa pia. So New Jersey pia ni one of the oldest states in the US ambapo slaves pia walikuwa wanaletwa huku. African slavery in New Jersey began with the early Dutch settlement named New Netherlands. You see, so ukisoma hii in 1790 New Jersey's enslaved African population was 11,423. It was the last northern state to adopt gradual emancipation in 1804 by 1854. So hii ni history hii ya African American. So hapa Perth Amboy, most of slave trade pia ilifanyika hapa sana. Wengi sana walikuwa wanaletwa huku. Sasa walikuwa wanaanzia from hapa, alafu sasa ndio wanakuwa distributed kwa other states wafanye kazi. So ni story ndefu sana ya history. So unaona hii historic city of Putnam Ferry Slip Museum, Ferry to Tottenville. Hizi sasa ni museum tu. Historic ferry ship. Hii ni kitambo sana, ma 1709 huko zilikuwa zina ferry zilikuwa zinachukua watu hapa. Ona kama buta kitambo imekaa hapo. Mfano watu walikuwa wanaingia na hapo na ngoja na hapo nachukuliwa na hapo, alafu wanaenda. So hivi ndio imekaa. So hii wanaita Marina District. Maanake hii ni marina hapa. Marina ni mahali ferry zinaingia na ship zina dock.
Marina District. So in historic city. So in the ferry terminal. Ferry terminal and slip, National Register of Historic Places. Ferry ya kitambo ya 1948, 1949, 1867, zote zikoko zimeanza hizo. Yeah. Security pia ni nzuri, security vile nimewambia. Very nice. So sio polisi, sio kuna nini hapo amemshikia mtu. So guys, stay tuned. So guys, still on my way. Good, good guys. Hello. Hello. That's in the restaurant. Inaitwa Bag Banquet Facilities. Hiyo ni restaurant pia. Huwa inajaa sana pia wakati wa summertime na weekend. Waterfront District, free public parking. So guys, ni kukubwa huko, hata sijamaliza kote kutembea. So nataka nirudi na ile sehemu kwa nimerudi mpaka huko kwa nimepark. Yeah. Sasa ni jioni. Sasa at least kidogo jua limetua, si giza linaweza kuingia, aliingia kuchelewa sana. Yeah. Itakwenda hivi mpaka sasa at least sasa kutakuwa yani giza linaingia kuchelewa. So umeona hizo nyumba hizo ni kama hoteli. Hiyo ni hoteli hizi sasa zinabukiwa, hiyo ni hoteli. Unaona? Iko just to the beach. Hoteli. So wakati wa summer time hapa unajaa kabisa. Hey guys, City of Perth Amboy, historic city. Hii ni kama Mombasa tu. Lakini activities hakuna nyingi. Huo kitu ambacho kitu ambacho tumeshinda nayo ni sisi weather yetu ni ile huwa weather yetu ni perfect ile ile ya joto, ya jua kali. Sasa hawa wako na bahari, lakini saa ingine pia inachukua hata miezi mitatu minne huko hakuna activities nyingi ambazo inafanyika sababu ya hii baridi huwa. So watu wanaboeka sana. Sasa inabidi sasa watu kutoka kama New Jersey huwa wanasafiri all the way, wanasafiri to Florida, Miami. Si ati haona beach hapa, beach iliko. Tuna bahari iko, lakini sasa huwa hiyo baridi iko hapa huwa. So hawezi kuitolerate. Hawa njio ndio wamebakishwa tu sasa ndio waogelee. Yeah. So ni kama hii ni part of exercise pia. I hope guys may enjoy. Yeah. Next time tukija na Grace the family tutakuja kutembeza, hata tutakuja kwa hizo restaurant wakati watu wamejaa. Nionyeshe vile huwa kumekaa. Vile watu wana enjoy sana hapa kwa summertime. Yeah. Hii city inatengeza revenue na hii beach. Wanatengeza revenue na hii beach na hizi hotels ambazo ziko hapa within. Alafu kuna park hapa. Unaona, so I think inategemea pia na I think taxes hapa ziko reasonable. Lakini kupata nyumba hapa I think si mchezo. Nyumba hapa juu pia hapa hawana land kubwa. Sasa nyumba ziko karibu karibu. Nyumba ziko karibu karibu. So wenye hizi nyumba ni wengi sana wamezikodisha vile nilivyosema awali. Kwa Airbnb ukiona ni mmoja mmoja ambao ndiye anaishi hapa.
Kuna feri huko huko kwa mbali. Sidhani nini yangu haiwezi kuzoom. Huko huko. Kuna hizo feri huwa hizo zinatoka zinaenda mpaka New York. Hizo like sasa tutakuja kutembea pia siku moja kwa hizo feri. Unaona? Tuwaonyeshe vizuri. Kwa sasa ni zile closed ferries because hiyo pepo sasa hivi huwezi kuona kwa ile zile open ferries zile. Si utaumwa na baridi sasa, baridi tau. Yeah. Baridi sana. So guys, mandhari ndio hayo. Jua ndio hilo. So bado niko katika msafara. So spring hapo April ndio at least kidogo sasa spring imeingia, alafu sasa kuanzia Mei hapo kidogo imeisha. Poleni jamani kwa upepo. Itakuwa imeisha, alafu sasa ndio tuta toka nje vizuri. Hii ni kujitolea, hata macho mnaona macho yangu. Macho yangu tu inafanya tu kunini kublink sababu ya hiyo upepo. Hii ni Amble Point. Na mimi nimeshaonyesha Amble Point. Hii ni ya mambo ya 19th century. Hizo ni hizo hii ni ya kitambo sana America. What 1683 watu wako huko huku. Mambo 1683 hata mababu zetu walikuwa wamezaliwa wakati huo. Kitambo sana. Kitambo sana. Najua mtakuwa mnisikie vizuri sababu ya upepo. Lakini at least mtabia na mimi. So ndo naelekea pale nimepark gari. Hiyo side. Hiyo side kuna mabendera mingi ambayo kwa nimeonyesha hapo awali. Narudi hapo. So hii city sana sana mostly ni Wakatoliki ndio waliokuwa wamekuja sana hapa, Catholics. Ndio maana kuna makanisa ya Katoliki mingi sana hapa. So guys, we wacha nipumzike kidogo hapa. So without much further ado, guys, kindly subscribe, share and comment. And for our viewers ambao wanatujoin bila kusubscribe na to watch, please guys, kindly subscribe to our channel so that to grow every time. Alafu pia una hit that notification bell below, so anytime video ikitoka tuna at least mnafahamishwa. So sina mengi as at now. Bye and see you in our next video.